Tumerejea tena na kama tulivyokuambia kwamba tutazungumza hapa na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Dr. Peter Kisenge, na kama tulivyokujuza hapo awali, kwa sasa JKCI imesajili watoto 1500 ambao wanahitaji matibabu ya haraka. Watoto hawa wamesajiliwa moja kwa moja JKCI na wametumwa kutoka hospitali mbalimbali nchini na wamepata huduma kupitia programu mbalimbali za matibabu ikiwemo matibabu mkoba chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Serikali imekuwa ikigharamia asilimia 70 ya gharama za matibabu ya watoto hawa kila mwaka, lakini bado kuna pengo la asilimia 30 ambalo limebaki ambalo linahitaji kuzibwa. Kila mtoto anahitaji kiasi cha shilingi milioni 4 kwa matibabu kamili, na familia nyingi hazina uwezo kama tunavyofahamu pia wengi wanatoka katika familia maskini. Na hii ndio sababu JKCI kwa kushirikiana na Heart Team Africa Foundation wameandaa harambee maalum kusaidia kufidia asilimia 30 iliyobaki kwa lengo la kuokoa maisha ya watoto hawa. Na hili ndio ambalo linatukutanisha hapa na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, lakini pia kwa sababu yeye ndiyo mkuu wa taasisi hii kiutendaji na kimaono na mambo mengine, tutapata pia nafasi ya kufahamu mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya JKCI. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe kwenye matangazo yetu, lakini kabla hatujajikita kwenye hili ambalo linatuleta hapa tu, labda pengine utuambie hali ya huduma ikoje ndani ya JKCI, kwa sababu tunafahamu pia siku zinavyozidi kwenda taasisi inazidi kupata uwezo zaidi.
Sawa. Hali ya huduma ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ni nzuri sana, kwani Taasisi ya Moyo imekuwa moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, lakini ukiangalia hata kwa nchi za Afrika ambapo kwa taasisi zinazoendeshwa na serikali ni taasisi ya tatu kwa utoaji huduma bora ya tiba na upasuaji wa moyo. Na hii inatokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu katika rasilimali watu, lakini katika vifaa tiba vya na upasuaji wa moyo. Kwa hiyo imekuwa ni taasisi. Kwa siku za nyuma kabisa serikali ilikuwa inatumia hela nyingi sana kupeleka wagonjwa nje ya nchi kama India, Afrika Kusini na nchi za Ulaya kwa asilimia kubwa kabisa. Lakini sasa hivi kwa taasisi yetu asilimia 97 ya magonjwa yote yanayohitaji tiba na upasuaji wa moyo yanafanyika kwenye taasisi hii. Na kwa sasa hivi kuna nchi karibu 20 zinakuja kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo taasisi vile vile inafanya tiba utalii, na hii inaleta chanya kwa sababu watu wanapata hela kuanzia mama ntilie na watu wengine, madereva taxi na watu wenye nyumba zao wana karibu na Muhimbili wanakuja pale.
Na vipi kuhusiana na hali ya magonjwa yenyewe ya moyo hasa hapa nchini?
Magonjwa ya moyo kwa kweli yanaongezeka na yanaongezeka kwa kasi, na takwimu za kidunia zinaonyesha karibu watu milioni 17 hupoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Ukichukua kwa asilimia sasa hivi magonjwa ya moyo yanafikia karibu asilimia 13. Na kwa watoto, kila watoto 200 wanaozaliwa kuna kati ya mtoto mmoja au wawili wanakuwa na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unaona kabisa magonjwa ya moyo yanaongezeka, na sababu kubwa ni mtindo wa maisha, watu hawafanyi tena mazoezi, uvutaji wa sigara uliokithiri, pombe zilizokithiri na unene uliozidi kupita kiasi.
Sasa kwa kundi la watoto nini hasa kinasababisha magonjwa ya moyo?
Sawa, magonjwa ya moyo kwa watoto yamegawanyika katika mafungu mawili. Kwanza kuna wale ambao wanazaliwa wakiwa na magonjwa ya moyo wakati mtoto anakuwa katika kuanzia ile wiki ya tatu anapotengenezwa. Na hii inatokana na vinasaba, upungufu wa vinasaba. Kwa hiyo unakuta kwenye familia watu wanazaa watoto wenye matatizo ya magonjwa ya moyo, hususan matundu ya moyo. Lakini nyingine ni mama anapokuwa na mimba anakosa lishe ile ambayo ni lishe nzuri au lishe kamili, anakosa baadhi ya madini kama vile madini ya folic acid. Kwa hiyo inachangia naye anazaa mtoto ambaye anakuwa na matundu ya moyo.
Au labda mama anapokuwa na mimba anakuwa anakunywa pombe kupita kiasi, kwa hiyo inamletea anakosa yale madini na inaweza ikachangia. Lakini vile vile anakosa chanjo mbalimbali ambazo zile chanjo zinamlinda asipate baadhi ya maambukizo, na yale maambukizo yanaweza kasababisha akapata haya matatizo.
Yeah.
Lakini kuna aina ya virus na pamoja na ambayo anapata kama inaitwa rubella virus na magonjwa kama toxoplasmosis. Hayo ni magonjwa ambayo yanaweza mama akayapata na akatokea akazaa mtoto aidha ana tundu la moyo au mishipa ya damu haijakamilika au vyumba havijakamilika.
Naam.
Ndio.
Ni magonjwa yote ya watoto ambayo yanaweza kutibika ama yamegawanyika kwa namna vipi?
Yes. Yeah, magonjwa ya watoto yanatibika. Yanatibika aidha kama mfano unapozaa mtoto ana tundu katika moyo anatibika kwa njia mbili. Kuna njia ya tundu dogo kwa kutumia mtambo wa cath lab, lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya kumpasua kifua. Kwa hiyo yote yanatibika, lakini wapo ambao wanatibika kwa dawa vile vile bila kupasuliwa.
Sasa tutafahamu kwa kina, na kama tulivyowaambia hapa watazamaji wetu kwamba tunao watoto ambao wanaletwa sasa kutoka katika hospitali mbalimbali wakiwa na hizi changamoto kama alivyoeleza dokta, na ambao wanahitaji matibabu ya haraka, na kama tumeona hapo kwamba 70% inagharamiwa na serikali, lakini kila mtoto atahitaji 30% iliyobaki na kama milioni 4 hivi ambayo inahitaji watu kuchangia kuwasaidia hawa watoto ili waweze kupata haya matibabu, na hili ndilo ambalo tunaendelea nalo kwa sasa. Dokta, tumeambiwa kwamba tayari mmeshaandikisha takriban watoto 1500. Labda tuambie hawa watoto mmewapataje na changamoto zao hasa ni zipi na wanatoka katika maeneo gani nchini?
Taasisi yetu ya moyo kwanza imekuwa na utaratibu ya kuwafikia wananchi pale walipo. Tunavyoongea hapa tumeshaenda karibu mikoa 16. Tunafanya tiba mkoba ambayo sisi tunaita tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, yenye nia ya kuwafuata wananchi pale walipo na kuwapa huduma. Tumezunguka zaidi ya mikoa 17. Na hii sasa inachangia tunapokwenda kule tunakutana na watoto ambao wana matatizo, lakini vile vile uwekezaji ni mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka vifaa tiba hasa vya kugundua haya matatizo ya moyo. Hapo awali zamani matatizo kama haya watoto wa moyo wenye matundu saa nyingine walikuwa hawagunduliki sana, na uwekezaji ukishaongezeka sasa wanaongezeka. Na hii imetuletea kwamba sasa hivi kama kwa takwimu ambazo nimekuambia tuna karibu ya watoto 1500 ambao wana uhitaji. Tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu imekuwa inatoa pesa zote ambazo watoto wanapokuwa na shida, lakini sisi kama taasisi tumekuwa tunapata wadau mbalimbali. Kuna mashirika zaidi ya 15 yanakuja kufanya camping pale na yanawasaidia watoto wasiokuwa na uwezo, hasa wazazi hawana hela, kwa sababu operation moja inagharimu kati ya milioni 8 mpaka 15. Inategemea mtoto ana tatizo gani. Sasa unajikuta support serikali inatoa support kubwa sana, lakini inafikia karibu 30% vile vile wanakosa zile huduma kwa sababu watu ni wakubwa, na ndio maana haya mashirika mbalimbali yanajitokeza. Kwa hiyo sisi Jakaya Kikwete, lakini kwa kuungana na wenzetu ya Hatim Foundation pamoja na jamii ya BAPS wamekuwa wanatoa mchango huo na wameona tufanye dina gala ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 11 ili kuwaomba Watanzania wote wenye uwio, wenye nia ya kuisupport serikali yao wachangie ili tuweze kuwahudumia. Nia yangu na management ya Jakaya ni kuhakikisha hakuna mtoto yoyote anayekuja pale Jakaya akose huduma kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo tunataka tuendelee kusupport serikali yetu, tumsupport Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa sababu anatoa hela nyingi sana kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto. Ndio.
Na umesema hiyo harambee sasa, hiyo dina gala mnaifanya tarehe 2, mnaifanya wapi na ni watu gani ambao utaratibu wa kushiriki?
Yes, sawa,
Sababu kuna sisi wengine tunatamani kuwepo.
tutaifanya pale Johara Rotana Hoteli, Na itakuwa tarehe 2 mwezi wa 11. Na kwa mtu ambaye atakuwa anataka kushiriki, kuchangia, kutakuwa na account maalum ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, anaweza kuweka hizo hela zake, zitakuwa zinatolewa kwenye social media na wataona, na kutakuwa vile vile kuna nguvu ya buku vile vile kwa wale watu wachache. Unaweza, wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukatoa kidogo, lakini ukajikuta unasaidia watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho.
Kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na mpaka sasa ni watoto 1500 ambao mmewaandikisha.
Ndio, ndio.
Gharama umetueleza kwamba ambazo zimesalia kwa mtoto mmoja ni karibu milioni 4.
Yeah.
Kwa wale ambao labda ikitokea hawajatimiza gharama hiyo, nini huwa mnafanya?
Yeah, utaratibu wa serikali, kwa sababu kama mnavyofahamu matibabu ya watoto chini ya miaka 18 huwa yanatolewa bure wanaposhindwa. Kwa wale ambao unakuta hawana insurance, wale wanaoshindwa kabisa kuchangia, zipo taratibu ambazo serikali imeweka, wanatibiwa. Pale kwetu Jakaya, mimi kwa kila mwezi natoa huduma hii ya watoto karibu milioni 200 kwa mwezi tunazitoa exemption, ambazo hizi hela zote ni serikali inalipia. Ya, na kingine vile vile tunapokuwa tunafanya yale mapato ya ndani, kama watu wanakuja na bima zao, hela tunazozizalisha ndizo zinawarudia wale watoto na zinawasaidia.
Yeah. Lakini pia Dokta, kuna kwa sababu tumezungumza swala la magonjwa ya moyo ikiwa ni miongoni pia mwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na kwa sababu tunazungumzia kwenye kundi la watoto, lakini hata makundi mengine.
Ndio. Ndio.
Tumeona pia kwa mfano kwa upande wa Muhimbili, mkurugenzi wake amekuwa akitumia nguvu kubwa sana pia kwenye kutoa elimu ya kinga kuhusiana na haya magonjwa na kuona kwamba tunayazuia kwa kutumia mbinu mbalimbali kama ulivyozungumzia hapo, mtindo wa maisha na vitu kama hivyo. Lakini kwa watoto wadogo ni vitu gani ambavyo pengine vinaweza vikazuilika ambavyo vinaweza vikawafanya watoto wadogo wasipate magonjwa ya moyo?
Yeah. Sawa. Yeah, moja ni hasa kuwaelimisha wa kina mama wanapokuwa karibia kupata au wanapokuwa wanapata mimba, ni lazima wawahi clinic mapema ili wapime wingi wa damu wao, kama damu inapokuwa chini, kwa sababu hivi ni vitu vinachochea mtu kupata matatizo ya magonjwa ya moyo.
Yeah.
Mfano hemoglobin yako inakuwa chini na umepata mimba, ni vizuri kuwahi na kuanza kupewa zile dawa tunaita supplements wanazopewa, mfano hizo dawa za kusababisha folic acid na vitu kama hivyo. Kingine, mama anapokuwa amepata mimba, basi anaelezwa kama alikuwa anakunywa labda pombe, anapunguza kwa kiasi au kabisa kuacha kile kipindi ambacho cha mimba, ili apate muda mzuri wa kukaa vizuri, kukuza mimba yake vizuri, lakini kumpa mtoto apate kile chakula vizuri, kwa sababu unapokuwa unakunywa pombe kwa muda mrefu unakuta hupati nafasi ya kukuza ile mimba vizuri. Kwa hiyo nayo inaweza kuchangia. Lakini chanjo, kuna baadhi ya chanjo mama anazotakiwa apate ili na lakini vile vile kupimwa, kugundulika na magonjwa ambukizi kama hayo niliyoyataja ya viral na hayo kama toxoplasmosis, huwa tuna screen kina mama anapoenda clinic, na tukigundua basi tunayatibu. Kwa hiyo hii wakati mtoto anaumbika kuanzia ile wiki ya 3 na kuendelea, tukigundua hayo matatizo basi anapewa dawa, tunakuwa tumeua wale wadudu ili asipate matatizo. Na kufanya mazoezi. Mazoezi nayo ni kitu muhimu sana, na lishe bora, unene uliokithiri nao unaweza ukachangia kumzaa mtoto mwenye kilo kubwa. Saa nyingine unazaa mtoto mpaka mtu anasema jamani, amezaa mtoto zaidi ya kilo 4. Ile sasa si dalili nzuri, kwa sababu ile nayo inaweza ikachangia haya magonjwa.
Yeah.
Ndio.
Sasa hii elimu daktari, mnaifikishaje kwa kina mama hao kwa namna tofauti?
Ndio, mama wanapokuwa wanakwenda kliniki lazima kunakuwa na nesi ambapo anatoa elimu, lakini vile vile na sisi mfano kama taasisi yetu ya moyo inakuwa inazunguka mikoani kila wakati. Tunapoenda pale lazima tunaenda na watu wa tibalishe, Tunaenda na watu ambao wanatoa elimu. Kabla hujamuona daktari lazima upate elimu. Lakini vile vile taasisi yetu ya moyo kama unavyofahamu imekuwa mara kwa mara inajitokeza kwenye vyombo vya habari, na tunawatumia wadau wa habari kupeleka information zetu na kuwafundisha wananchi. Hata hivyo wanavyotusikiliza, najua kuna baadhi ya watu wanajifunza hichi ninachokiongea.
Mhm.
Mhm. Sasa kuna wakati fulani pia kuna utafiti ulieleza kwamba watu 4 kati ya watu 10 wana shinikizo la damu, na kama unafahamu pia shinikizo la damu ndio, mtu akiwa na shinikizo la damu ndio anakuwa anasogea sogea pia kupata ugonjwa wa moyo. Sasa labda tuambie dokta, uhalisia wa takwimu hizi ukoje? Ukiangalia pia na uzoefu wako na tafiti ambazo mmezifanya kama taasisi.
Yeah, tafiti ambazo za shirika la afya, ugonjwa wa shinikizo la damu unakwenda kati ya asilimia 18 mpaka 25 kwa watu ambao wana matatizo.
Yeah.
Kwa hiyo unayokuta kwamba kwa asilimia hizi ni kubwa kidogo. Na hata sisi tulivyozunguka katika wagonjwa tulioona, tumeona karibu wagonjwa 17,000. Shinikizo la damu lilikuwa karibu 9% kwa hapa nchini kwetu tuliowaona.
Kwa watu ambao mlioona.
Na ni ukumbuke kwamba tunavyokwenda kule mikoani tunatangaza, kwa hiyo kila mtu anajitokeza.
Yeah.
Wapo wanaokuja kama wagonjwa, lakini wapo wanaokuja hawajajijua kabisa kama wagonjwa. Watu waliokuwa wanakuja kwenye kambi zetu zile ambao walikuwa hawajijui wakakutwa na shinikizo la damu walikuwa 3%. Kwa hiyo hiyo ni kiasi kikubwa sana. Na hii ni alarm kwamba jamani, inabidi watu tuanze kufanya mazoezi. Nashukuru sana kwa mikoa mbalimbali sasa hivi watu wameanza kufanya mazoezi. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema watu watumie ile daraja pale.
Yeah.
Linafungwa ile barabara inafungwa, na ni encourage watu kwamba mazoezi kwa nusu saa mara tatu katika wiki inaweza ikachangia kabisa ukaupata shinikizo la damu.
Angalau yani hiyo kwa kiwango cha chini.
Angalau yeah. Kwa 10% unaweza ukapunguza kupata shinikizo la damu.
Na tumeona pia wengine huu uchunguzi ambao, huu utafiti ambao mliufanya na mlitoa hii kwa mfano mwaka jana katika wagonjwa ambao nyinyi mnawaona pale JKCI, inaonekana wengine wanakuwa hawajui.
Ndio.
Yani hata hao ambao mnawafuata kwa mkoa unakuta baada ya tu kufanyiwa vipimo ndo yeye mwenyewe hajui.
Ndio.
Sasa inakuwaje mtu anakuwa na tatizo kama hili na unadhani nini kinasababisha hasa?
Yeah. Ugonjwa wa shinikizo la damu mara nyingi asilimia kubwa unaweza usipate dalili.
Hauna dalili.
Dalili utakayoipata ni unasikia tu labda upande mmoja haufanyi kazi, au unajikuta tu unaanguka ghafla. Uko hapa kama tunaongea hapa na dada Hilda au na wewe, unasikia mmoja wetu ameanguka, kumbe alikuwa na shinikizo la damu.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wagonjwa ambao hawapati dalili zozote, lakini wapo wanaopata dalili, mfano kichwa kuuma sana, hasa upande wa nyuma kwenye kitosi, unakusikia kuchoka mara kwa mara, saa nyingine anachoka, anajisikia vibaya, hawezi
Yeah. Ndio hiyo mtu akitembea tu kidogo anachoka.
Mm.
kufanya kazi vizuri. Sasa ukianza kuanza kuona hizo dalili, au unasikia mara moyo unakwenda mbio, ukianza kuona hizo dalili, ni shauri kabisa uje kwenye hospitali iliyo karibu na wewe.
Mm.
Yeah.
Na bahati nzuri uwekezaji ni mkubwa sasa hivi, kuna dispensary, kuna health center, kuna hospitali za wilaya. Kwa hiyo karibu kila mtu sasa hivi anaweza akapata huduma na vifaa vipo. Vifaa vya moyo vimewekwa nchi nzima. Kila hospitali ya wilaya ina echo, ina ECG. Kwa hiyo ni watu wao wenyewe sasa kujitokeza na kupima afya zao. Ndio.
Kwa sasa hivi hali ikoje dokta, kwa ugonjwa kwa mfano ambao mnawaona pale JKCI?
Kwa kweli hali ni kubwa kidogo na kwa sisi pale taasisi ya moyo labda tunaweza isiwe takwimu halisi, kwa sababu wengi wanaokuja wale ni wamekuwa wamepata rufaa, kwa sababu ndio taasisi pekee inayotibu magonjwa haya ya moyo, ambayo ina kazi hiyo tu ya kutibu magonjwa ya moyo.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaokuja wamepata rufaa kutoka hii mikoa 60. Kwa hiyo unaweza ukakuta takwimu zetu zinaweza zisireflect ile hali kabisa.
Lakini kwa hizi tunazoenda kwenye kambi ambapo tumeona karibu 9%, hii labda ni takwimu, inaweza kuwa takwimu halisi.
Yeah.
Lakini kwetu katika wagonjwa 10 wanaokuja pale, 4 wana shinikizo la damu. Kwa hiyo takwimu ni kubwa kidogo. Ndio.
Kwa kweli hali ni inahuzunisha.
Ndio.
Kwa hiyo mna mkakati gani sasa kama taasisi kwa wananchi?
Ya moja ya kitu ambacho ni kikubwa na ambacho sasa taasisi imeenda kujikita ni kuhakikisha tunazuia. Hatutaweza, serikali haitaweza kujenga kila siku mahospitali. Itajenga mahospitali lakini watu watajaa. Njia ambayo ni rahisi, ambayo haina gharama kubwa ni elimu. Kwa hiyo kama taasisi tunatengeneza studio kama hii ya kwenu, tunataka kuweka kwenye budget pale, na itakuwa ni studio ya kuelimisha wananchi. Kwa hiyo tutakuwa na studio yetu inaelimisha tu wananchi na itakuwa ni afya tu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo habari zitawafikia, kwa sababu mimi naamini watu wengi sasa hivi wanatumia simu kwa asilimia kubwa, watu social media imeongezeka. Kwa hiyo tutaweza kuokoa millions za pesa ambazo serikali ilikuwa inatumia kununua mitambo kwa njia ambayo ni rahisi zaidi. Ndio.
Na mkitaka kushirikiana na sisi pia tu.
Na sisi vile, na tutakuja Azam vile vile na kuwaomba kwamba tushirikiane, na hii ni resource kubwa tayari imeshawekezwa, tukawa na studio maalum tu kwa ajili ya mambo ya afya.
Naam.
Naam, karibuni sana.
Yeah. Asante.
Daktari, pamoja na hayo mazingira gani pia ambayo mmeweka hasa baada ya huu upasuaji ambao mnatarajia kufanya?
Ndio.
Kwa sababu baada ya upasuaji kuna ile care ambayo watoto hawa wanapaswa kupata.
Yeah. Yes. Yeah, hawa watoto kwa kawaida wanatakiwa kuja clinic, lakini jambo ambalo ni la kufurahisha sana kwa watoto, mara nyingi watoto ukimziba tundu unaona pale pale, yani unaanza kuona mabadiliko pale pale, mtoto anaanza kucheka, anaanza kukua, anaanza kila kitu, na lile tayari umeshamaliza. Ni tofauti na sisi watu wazima, unapopata ugonjwa unakuta unaendelea nao. Kwa hiyo kuna wale ambao mfano wanabadilishiwa valve, wale wanatakiwa kutumia dawa inaitwa warfarin. Na hii dawa kwa dozi katika mwezi na gharimu kama shilingi 7,000, na kuna zingine mpaka zinafika shilingi 5,000 dozi kwa mwezi. Kwa hiyo hawa huwa tunawapa dawa kwa sababu wasipotumia ile atapata fundo la damu na atapoteza maisha yake ghafla. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana uwezo huwa tunawalipia, tunawapa dawa bure na serikali inatoa hiyo.
Aha. Sasa kwenye hiyo harambee ya kuwachangia watoto 1500 ambayo itakuwa tarehe 2 mwezi wa 11 pale Johari Rotana, mnatarajia kupata kiasi gani?
11. Ya, sisi tuliweka tunataka zaidi ya bilioni 1, na kwa kwanza tunataka katika listi ya watoto 1500 waliokuwepo kuna wale 500 wa mwanzo ambao wanahitaji haraka ili tuwafanyie, na tutawafanyia kwa njia ya camp. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa kufikisha bilioni 1. Hiyo ndio ilikuwa lengo yetu. Ndio.
Na hao ambao mtaanza kuwafanyia mtawafanyia lini?
Ya, tunaanza immediately na tumekuwa tunaanza hizo kambi, na kuanzia tarehe 2 tutakuwa na kambi za kuwafanyia watoto.
Sawa.
Hata wiki ijayo tuna kambi vile vile ambapo tuna wenzetu kutoka nchi za Marekani watakuwepo.
Sawa, Dokta, tuna dakika moja kama na sekunde 40 hivi, labda tukupe uzungumze na Watanzania katika kuwakaribisha kwenye tukio hilo.
Basi naomba nichukue nafasi hii ya kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa sapoti kubwa anayoitoa kwa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kuchangia zaidi ya 70%. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wote, mashirika mbalimbali, watu wote wanaopenda, na kukumbuka tunaenda kumaliza mwaka, unaweza ukachangia kiasi kidogo ili tuweze kuwasaidia hii 30% iliyobaki ya watoto wenye matatizo ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo niombe mashirika, wadau, kila mtu mwenye upendo awasaidie watoto.
Labda kwa sehemu ya kupata hizo namba za kama mtu na namna ya kuchangia.
Namna ya kuchangia.
Tutaweza kuzituma kwenye social media na zitakuwa zinatembea ili watu wote waweze kushiriki.
Kabisa.
Asante sana.
Kabisa, kwenye kurasa zenu, fikiri kwenye mitandao yote wapo JKCI, ukisearch pale utawaona.
Yeah.
Unaweza uka pata pale namna ya kuchangia kuhusu hilo. Tunakushukuru sana Dokta, na tunatakia kila Kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Naam, ni Dr. Peter Kisenge ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, tukizungumza naye kuhusiana na mpango wao wa kuwachangia ama kushirikiana na wadau wengine kusaidia upasuaji wa watoto takriban 1500 ambao wana changamoto ya moyo, na kama alivyotuambia hapo mwanzoni kwamba tayari serikali inatoa 70% ya gharama hizo za matibabu na 30% ambayo imebaki ndio JKCI kwa kushirikiana na wadau wengine, mimi na wewe, tunawiwa kutoa support yetu ili kuwasaidia hawa watoto ambao ni taifa la kesho kuweza kupata hiyo huduma. Tunakamilisha hivyo.